Ni asubuhi ya Kahawa Gerezani Club. Sisi tumefika hapa kuzungumza na watu wa football. Yupo Konde Boy, yupo Feruzi. Konde ni mtu wa Young Africans, ila Feruzi ni mtu wa Simba Sports. Yanayoendelea sasa hivi ni maandalizi, lakini tunazisikia na kuziona picha zikienea za Jean Othos Baleke ndani ya viwanja vya Avic Town. Kulikoni, Young Africans wanasubiri nini? Walitueleza saa 7 watatoa jambo, baadaye wakamtambulisha daktari. Ulikuwa ni sehemu ya mpango wao, lakini kwao Simba Sports, Che Malone Fondoh anakwambia anauona msimu unaofuata utakuwa ni ngida ngada, yani si msimu ambao utakuwa ni rahisi. Wanasimba wanazungumza vipi leo? Young Africans wanaanza zile ziara zao za kutafuta siku ya mwananchi, wana safari ya kuelekea Ikwiriri, lakini wanasimba na wenyewe wameshaanza maandalizi yao huku mitaani kuweka mitambo sawa, kuhakikisha kuwa siku ya Simba Day watu wanajitokeza kwa idadi kubwa kwenda kushuhudia vyuma wanaitwa watoto wa 2000 ambao wameingia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Uwe nasi sako kwa bako, utapata kusikia mengi mazuri yanayopatikana hapa Gerezani Kahawa Club. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nipo na wenzangu ambao wapo nyuma ya kamera wamesimama uzuri kabisa. Bana Konde Boy, umeamkaje?
Mimi nimeamka salama kabisa, nipo fresh.
Upo fiti kalikiti?
Nipo fit kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako Feruzi, uhali gani ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepoa mtu wa Simba Sports, hauna wasiwasi, pressure hakuna sasa hivi.
Niko safi kabisa. Wasiwasi wani? Hamna sasa.
Watoto 2000 wanakupa raha, unaisubiri Simba Day.
Wala sina shaka. Wala sina wasiwasi.
Bana Konde Boy, Jean Othos Baleke, kuna picha zinaonekana bwana, anafahamika, kiduku chake kinaeleweka, yupo ndani ya viunga vya Avic Town. Yanga wanasubiri nini kumtambulisha Jean
John Baleke nilitembelea siku ya Jumamosi pale Avic Town, sababu mimi nakaa kule Pwani. Amepewa jezi namba 11 na nimemuona wanacheza mazoezi, na pia nikamuona Chama amempangua huyu nani huyu beki wetu mwenyewe, akampiga chenga, akakaa chini, akapiga bonge la mashine ikawa goli. Na John Baleke naona pale Simba alikuwa hapati huduma mzuri, kwa sababu mazoezi ambayo nimeona anafanya kule ni mazoezi ya hatari. Yaani nategemea katika ligi hii watu watapata shida sana, hasa katika upande wa watani wangu Simba Sports Club, kwa usajili mbovu ambao umeufanya. Kwa kweli watapata shida, kwa sababu nimeifuatilia Simba ikiwa kule Misri. Ule uwanja ambao wanacheza afadhali ungebaki hapa tu, ni uwanja tu wa mtaani. Mtu tu akajenga nyumba yake, wao wanafanya mazoezi uwani. Na nilipoiangalia ile timu nikamwangalia yule kijana ambaye ana rasta, sijui jina lake nani, wanasema ni Fuad wamemchukua.
Mukwala?
Anaitwa Mukwala, anapewa pasi na goga kwenye goti, lakini ninavyoona Simba kwenye usajili wamefeli. Endapo wangempata mchezaji yule wa Sports huyu wa AS Vita ambaye anaitwa Elia, wangepata mchezaji mzuri Elia. Lakini tatizo la Simba fedha, kwa sababu wale AS Vita wametaka dola 25,000 Kimarekani, ukija kuichange hapa Tanzania unapata milioni 668. Simba kwao imekuwa hela nyingi mno. Unaona bwana, ndio maana wanaokota okota tu wachezaji wa ajabu ajabu kawapeleka kule Misri. Lakini nikiangalia mazoezi ya Yanga Jumamosi ilienda kule, ni mazoezi mazito, mazoezi yenye uweledi, mazoezi yenye pasi nyingi. Yaani kama umewahi kuiona jana Spain inacheza, zile pasi Yanga wamezidisha mara tatu. Sasa sijui itakuwaje. Za Spain zimezidi mara tatu. Pasi ni nyingi mno. Mpira nimeangalia, mpira umetoka nje mara moja. Yaani mazoezi yanaanza, mpira umetoka nje mara moja baada ya huyu Prince Dube muonezi wa Simba alipochukua mpira akaingia kwenye box akachezewa, alafu coach refa alikuwa Gamondi akaweka penalty, ndo mpira ulitoka nje baada ya kuchezewa, alafu Prince Dube mpira ukatoka nje. Lakini pasi zinazopigwa na Yanga itakuwa hatari sana, watu wengi wataumia katika nchi yetu, hasa hizi timu ndogo ndogo kama JKT Ruvu, Prison, Simba Sports, sababu hizi ni timu ndogo, kwa sababu timu kidogo ambayo inaweza kuendana na kufunga goli chache 4-5 ni Azam FC, wanaweza kujitahidi. Lakini ninavyoona watani wangu Simba mwaka huu kwa kweli hawana timu, wamesajili timu za ujanja ujanja za kuokota okota, kwa sababu mpaka leo wenyewe viongozi wa Simba wajua wametumia bajeti ya bei gani, lakini kipiga mahesabu wanaweza kutumia kama milioni 25 kwa ule usajili ambao wameufanya.
Bana Feruzi, Konde ameamka na energy ya kutosha, anakwambia Jumamosi alienda Avic kashuhudia timu yake namna ilivyokuwa inafanya maandalizi kwa msimu unaofuata. Kwako kumekaa vipi kwa Simba Sports ambao wapo mji wa Ismailia na wanajifua, wanajiweka fiti kalikiti kuutafuta msimu unaofuata?
Unajua kuna wakati mwingine tunaweza tukazungumza mpira, kuna wakati mwingine tunaweza tukazungumza comedy.
Konde Boy anazungumza comedy, azungumzi mpira. Sio vizuri kwa sababu anazungumza sisi ndio usajili wa milioni 25. Wakati milioni 25 kwa kwenye kikao tu la maji tu ile.
Kwa Simba Sports.
Kwenye kikao tu peke yake ilikuwa hela ya maji tu. Siku ile wakati mali alipokutana na wachezaji, hiyo milioni 25 zungumzie, ilikuwa ni hela ya maji, wamewekewa maji pale mezani basi tu. Hata kwanza kuzungumza sijui usajili milioni 25, wani kama huyu anapiga comedy. Alafu anapozungumza sijui Jumamosi sijui alikwenda sijui nani huko.
Ndio utani wenyewe huo.
Kafika zake kule, huyu ana jeuri ya kuingia kule.
Avic Town pale kuna nanili, mtu anaweza akasimama akaona ndani. Uone watu kwa nje.
Wapi? Aone zake wapi?
Avic Town uwanja jinsi ulivyo, jiografia uwanja.
Kwa sababu unajua mama kwamba kitu moja.
Mimi kwenye hapo nitamuunga mkono.
Huyu mganga njaa, huo muda anao. Huyu mwenyewe mganga njaa shida tu kwa atakuwa na muda kwenda mpaka unakwenda kule ni watu wenye raha tu. Huyo ana raha gani kusema kwamba zake kule kama ngale sijui chama sijui subutu.
Aache kazi zake aende akaangalie mazoezi. Hawezi.
Aweze wapi?
Kumbe hela hana.
Aipate wapi?
Hapo anatamba hapa gerezani.
Kwa hiyo bwana huyu anaweweseka. Kwa hiyo sasa watu washaanza kuweweseka weweseka wale vijana sijui nini. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba sisi tulikuwa tuna wazee, kilichotukuta ni kipi. Sasa wajua sasa hivi hao wana vijana na wao wenyewe wabakisha bakisha mazembe. Kwa sababu sasa hivi unajua wameokota mazembe. Hivyo kabisa unaitwa hao wanasema sisi tuna target kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Unaenda kumchukua mtu tripu gereji, tripu barabarani. Alafu anategemea atakuja kukusaidia. Kweli inawezekana kitu hicho.
Huyo sawa, trip garage, trip shamba ni upi?
Si kutoka Azam. Yeye anamalizaga msimu, anamalizaga msimu ule.
Lelo. Wanajiani pale ujue Otos Baleke.
Yu wapi baba wewe, yule mzururaji tu. Yule si mzururaji tu.
Kwa hiyo nafasi ya kufanya mazoezi pale.
Na ndio maana mpaka sasa wanafikia tumtambulishe au tumwache. Tumtambulishe au tumwache. Yaani bado wana mashaka tumtambulishe tumwache. Hebu tumwangalie kwenye mazoezi kwanza kidogo kabla ya kumtambulisha, sio kaja kuingia choo cha kike. Na wanachokifanya hawa sasa hivi.
Lakini Jiani sikacheza hapa, ameenda kucheza kule na kila mpira mchezo wa wazi yanaonekana aliyoyafanya.
Yapi?
Nini asubiri?
Ya maji.
Kwani Simba yule alikuwa ni mchezaji wenu?
Asi ndio maana kwa chezea Simba.
Alikuwa kwa mkopo au
Hapo kama angekuwa zake mzuri, mbona Yanga wamemleta yuko zake pale, hana timu anatanga tanga. Sisi tulishindwa kumchukua. Maana sasa hakuwa na timu, kitu tumwangalia kwa huyu bwana hamna kitu. Bwana wapi?
wenzetu sasa ndo wanachukua mali hiyo.
Wao wenyewe wangemtambulisha. Lakini mpaka sasa wana mashaka. Hapa tuangalie mechi hata mbili tatu muone kweli anajua jua tupende. Na wamtambulishi sasa hivi juu hao. Wanayumba yumba tu kwa sababu hawana uhakika naye. Mbona chama wameweka makeki, wameweka manini, kwani yeye asiweke makeki sika wamemtoa Simba. Sio angeweka makeki.
Eh bana, ni kweli mna mashaka dhidi ya Jean Otos Baleke?
Asante sana ndugu mwandishi. Kama bwana Feruzi nitakusema, naomba uniwe lazi. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba sawa sana mwanamke aliyopewa talaka. Mara nyingi mwanamke ukimpa talaka afu yule mwanamke akawa anakutaka, basi yule mwanamke analeta hoja, mimi nitaolewa tu muda wote. Ndio kinachoendelea sasa hivi Simba. Kwa sababu gani? Wale wachezaji ambao Simba wameondoka wenyewe, hawajawaacha Simba, kwa sababu John Baleke alikuwa pale kwa mkopo, sio kama walimsajili. Na Clatous Chama alipomaliza mkataba Mo akamfuata msajili, lakini fedha aliyopewa ni ndogo. Uwezo wa Chama akapewa shilingi milioni 40. Hiyo pesa labda unaenda kumpa yule kijana wa Coast yule anaitwa nani yule?
Lameck Lawi.
Rami Kilau ndo unaweza kumpa hiyo milioni 40, lakini mtu kama Chama yule unampa 1 billion shillings Tanzania money, huwezi kumpa yeye milioni 40, ataifanyia nini? Hiyo ni nauli ya kwenda Zambia na inaishia njiani. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo Simba wanaumia sana katika kutoka kwa, na wanasema wamesajili vijana. Kweli Simba wamesajili vijana wadogo sana wenye umri wa miaka 20, 19, lakini je, wale vijana wanajua mpira? Kwa sababu vijana wapo wengi. Unaona? Hata ligi, hata jana finali waliofanya kazi kubwa ni watu wazima. Yule aliyofunga goli ni mtu mzima, beki ya Spain yote ni watu wazima, sio watoto wadogo. Unaona mtoto mdogo amepata nafasi mbili zote kazikosa. Sasa haya wanaongea wale wazee, haya ni maneno ya kukwama kwa sababu wameshakimbiwa na sasa hivi hawana timu. Leo hivi muulize mshabiki yote wa Simba, je, forward wako ni nani? Mpaka sasa hivi hawamjui. Wanaenda kucheza mechi lakini forward wa kushinda hata goli mbili hawamjui. Wapo bado wanatangatanga. Kama wale wanaoita Mukwale, yani yule atakuwa kama Kibu Dennis tu, anakimbia na anguka kwa sababu mpira juzi amepewa umegonga kwenye goti umerudi. Sasa kwa maana hiyo bwana Feruzi tu ujiandae pale, wewe hujasajili kaka. Mtapata shida na Inabidi mara kwa mara mnaenda hospitali kupima afya, sababu mtakuwa na hata magonjwa ya figo, kisukari, kwa sababu magonjwa haya yanakuja na mshtuko mshtuko mara kwa mara. Sasa mashabiki wa Simba, mwaka huu nyinyi hamna timu. Mwenyezi Mungu kama atawajalia mtabaki nafasi ya 10, lakini Mwenyezi Mungu akisema tu bwana chezeni nyinyi wenyewe mpira mimi siingilii, mnaweza kushuka daraja kwa sababu pale timu hakuna. Unaona bwana, timu hakuna kabisa, kwa sababu ule usajili uliofanya ule sio usajili. Na mimi na mashaka UN wamewapa hela Simba zoezoe wale wakimbizi waweke pale ili wapate chakula, kwa sababu mimi sijawahi kumuona mchezaji yoyote pale. Na hata kule Misri walipoenda, afadhali wangeenda uwanja na Ngwanda pale Mtwara, ule uwanja ni mzuri kuliko uwanja ule unaotumia Misri. Ni sifa tu kwa wameenda Misri, kumbe wameenda Misri vijijini kabisa, kwenye mapiramidi kule aliko kunaishi Firauni. Kwa sababu hata vile viwanja wanaochezea ni vibovu mno. Wamemaliza nauli tu ya kwenda South Africa, maskini ya Mungu. Yaani mara 10 wangeenda Mtwara, kule Mtwara angefanya maandalizi mazuri, lakini mpaka kirudi kule
Mbona umeanza South Africa wapo Misri?
Yaani South Africa sisi tumeitwa kule, tunaenda kucheza kombe la Toyota, watu wakubwa. Simba hajawaona, ila watu wakubwa tarehe 28 mashindano ya Toyota. Toyota inatumika dunia mzima. Sisi hatuchezi mashindano ya bodaboda, sijui nani hizi nini nini zile CMG sijui boxer. Sisi mashindano hayo hatuchezi. Sisi tunaenda kucheza mashindano yale makubwa, tunatangaza business duniani, Toyota. Simba hajaonekana. Yaani watu wa umumu watacheza mtani jembe, kama mbunge ataandaa kombe wataenda kucheza, kwa sababu hii Simba ni timu ndogo hapa Tanzania. Sasa hivi Yanga ndio timu ambayo inajulikana duniani. Sasa bwana Feruzi, mimi nakuomba njoo upande wa huku, ukija upande wa huku hata nywele za hapa katikati zitaota, kwa sababu asili ya kipara ni ukosefu wa afya. Njoo tu huku Yanga zitaota tu.
Eh bana Feruzi, wana mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs. Hiyo ni Toyota, ila twende na Toyota itakuwa nzuri zaidi. Ni mechi ya kirafiki, ni mechi kubwa kwa Young Africans kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Unaitazama vipi Simba Sports kwa maandalizi yake huko Ismailia nchini Misri kwa msimu unaofuata? Hii anakuridhisha?
Mimi maandalizi bado yananiridhisha kwa sababu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari vinasema tutacheza mechi 5 za kujipima uwezo, kwamba ili kocha aweze kuona kwamba nini aingize wapi, atoe wapi, afanye zake nini. Na bahati nzuri jana msemaji wangu bado akanipa tena imani kwa kwamba usajili bado unaendelea, kwa sababu katika hizo mechi kuna baadhi ya vitu vitaangaliwa, kwamba kocha akiona kwamba kuna sehemu inalegalega tunahitaji kuingiza mtu kwa sababu pesa ipo, tutaingiza tu mtu, haina shida katika hiyo. Kwa hiyo mimi bado kwamba sina mashaka na msimu huu, kwa sababu viongozi tumewaeleza, wametuelewa na wamesema kwamba mwaka huu hawezi kutuangusha. Tukamwambia mmetuona tunavyotukana, tunavyodhalilishwa, akasema tumeona. Lakini safari hii na mimi nimekiri, kwa sababu nimefuatilia wachezaji wote wale, sijafuatilia mchezaji mmoja, wote nimewafuatilia vizuri na nimegundua kabisa kwamba wameleta wachezaji wenye uwezo. Unajua, ukianza kuona kwamba mtu anaanza kuwa na mashaka na kitu, yaani kwamba akikaa kwamba badala ya kuiangalia timu yake anazungumzia tu timu yako, huyo mtu ashaanza kuwa na hofu. Sasa huyu anakuwa na hofu kwa sababu kila akijaribu kuiangalia ile Simba jinsi ilivyokaa, kaa makocha vijana, wachezaji vijana, alafu bosi karudi pale, anaona mpira utakuwa mgumu.
Anakuwa na pressure.
Anajua ligi itakuwa ngumu kwa sababu mpira Tanzania si fitina, fitina si ni fedha. Bosi karudi yupo pale kakaa. Oh, nafikiri Bilali anaweza kashindana na nini bwana na Mo bwana? Haiwezekani. Na wewe anajua hilo.
Haiwezekani.
Kwanza sasa hivi wanajitapatapa tu, anarukaruka au si viwanja, wewe viwanja vya kimataifa kama vile yeye anakuambia bonge na Mtwara. Sasa kwa Mtwara kuna
Sasa hivi ni ushindani wa matajiri baina ya Mo na Ghalib.
ndo ligi inapokuja kunoga hapo Simba na Yanga. Simba na Yanga ikikosa matajiri mmoja hapo, akikosa tajiri mtihani unakuwepo. Zola Mo alisema nakaa pembeni misimu mitatu, umeona mambo yalivyokuwa magumu. Lakini sasa hivi karudi na hawa na mashaka mbona karudi? Na wanajua kabisa kwamba wakisema ndani ya uwanja tumesajili, wakija na fitna za nje ya uwanja tajiri yupo anamwaga fedha tu, hakuna shida katika hilo, tutashindana nao tu hawa. Ile masuala ya kwamba sijui goli imetoka zake nje namba weka pale kona. Ana Simba na Wakambo tunacheza nazo hizo. Nzana anajifanya nimekuja kuwapa moyo. Kumbe mpaka mwachie wale. Waende wale. Ole wenu. Sasa hizo sasa hivi na sisi tajiri karudi. Tunazijua na sisi. Tutakwenda nao hatua kwa hatua mpaka tuone mpaka mwisho. Na ndio maana
Sasa figisu zitakuwa zinapeleka soka mbele au zinarudisha nyuma?
Hiyo haijalishi. Sisi tunachotaka si kupata furaha tu. Haya mengine hayo sasa haya haijalishi. Sisi lengo letu tupate zetu furaha tu basi.
Kama lengo ni hilo kupata furaha, vipi mtakapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa, mpo shirikisho, nini mtakachoambulia kukipata? Na mnasema kuwa mnalitaka kombe hilo ndugu yangu.
Uwezo wa wachezaji utakwenda kuamua. Kwa sababu wachezaji
Umezoea kupakatwa ndugu yangu, kule itakuwa
kwa ndani. Unajua hii ligi ya ndani ngumu brother, tofauti na ile michuano. Unajua ile michuano ya kimataifa ile inaamuliwa na uwezo. Hii ligi ya ndani haiamuliwi na uwezo. Nikwambie kitu kimoja.
Young Africans hawakuwa katika ubora huo kubeba kombe msimu huu.
Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Umemwona Chama wanamsifia yule? Salitoka hapa. Sikaenda kule karukaruka tu. Kautena hapa alivyoona hapa sikabaki kwa mfalme.
Young Africans hawakuwa na ubora wa kutoa kombe 23 24 kwamba wamepakatwa.
Hawakuwa na ubora huo. Tukianza kufuatilia mechi moja baada ya nyingine hawakuwa na ubora huo. Ila kwa sababu ilipita ikaenda, ndio maana na juzi nikawa namkumbusha, naambia tumezulumiwa kule Mamelodi, nikamwambia wewe mwenyewe binafsi yako ungesingekuwa unadhulumu hapa ndani ungesingekuwa bingwa.
Hawakuwa kwenye ubora huo. Kwa nini Simba Sports hawakuweza kubeba kombe hilo kama Young Africans hawakudeserve kuchukua kombe?
Baba, fitna.
Simba Sports walishindwa kuzifanya.
Unafanyaje wakati tajiri hayupo? Tajiri hayupo. Yule mwenzake anatembea muda wote na briefcase yake liko hapa. Mambo yakiwa magumu kipindi cha pili anakuwa anazoea. Fanyeni kweli. Sipo hapa. Watu wakirudi kipindi cha pili shanga mtu kapigwa changa hata uelewe kapigwa pigwaje, ati mtu kabaki peke kama ile siku ile ati mabeki wawili katikati ya Aziz Ki, eti wale mabeki wafikaza kipe mpira wa kichwa ameina mazake chini, Aziz Ki kaweka.
Kwa ile ya Kennedy kwa Namungo kule tunaichukuliaje?
Ndio maana tumemuondoa. Si maduka yale tumeyaondoa, tunasafisha
Kwa hiyo fitna zilikuwa zinawaingia mpaka nyie.
kote kote. Bali ngoma baba, mlungula sio mchezo. Yaani mlungula unakuja unavuruga hata nyinyi. Sisi wenyewe mashabiki tulivurugana.
Kwa hiyo nyie mlikuwa mnazunguka mbuyu.
Shehe nazungumza mambo ya mlungula. Lakini safari sasa tajiri karudi, njaa hakuna. Unamwaga na sisi tunamwaga. Twende uwanjani tuache vijana wafanye kazi. Ukitoka nje ya uwanja na sisi tuko na wewe. Ukinge, unajua kuna kipindi fulani tulivyokuwa tunaongoza ligi, kuna mshabiki mmoja Yanga alicheka sana, alafu akatoa ahadi akasemaje, baada ya mechi 10 tu tunachukua ligi yetu. Mimi nikakasi muelewe hivi.
Msimu jana au msimu
Msimu huu ambao umeisha huu. Kwani kuja kuangalia bwana baada ya mechi 10 bwana watu wao wanapepea. Nikasema nini kimetokea? Kasi elewi.
hapo ushabamizwa zile.
Akarudi. Hapo kwa bado. Ndivyo kuja kupigwa tano sasa kwani hao wamelegea, wamepuliziwa madawa au wanafanya kelini? Sasa leo ndo nimekuja picha nikaja kuipata. Kuna mwingine alivyokuwa kula kana alivyokuwa anabendea kwamba nimekuja kwenye ndoto yangu. Jamani mwenzenu kwa nacheza lakini wewe iko huku. Nikasema tunapigwa tano alikuwemo huyu naye. Mbona tunakuja kupigwa mbili alikuwemo. Kumbe mwenyewe ndo haya. Sasa safari wanaweseka juani. Hawa safari washakaza, mbona yote sasa imeondoka haya? Tunafanyaje? Na ndio maana kwamba safari hii tumejipanga nje na ndani. Yaani unaweka tunaweka. Unaweka 50 sisi tunaweka 60. Unaweka 70 tunaweka 80. Tunaondoka hivyo. Tunakwenda nayo.
Ukimnukuu alichokizungumza mjumbe hapa Feruzi kwa michuano anaoshiriki ambayo Young Africans alifanikiwa kufika fainali na kurudi na medali, kwake itakuwa vipi kwa upande wa shirikisho barani Afrika ikiwa huku ndani anasema nguvu ya fedha itatumika, kwa hiyo sio uwezo wa wachezaji utakaoamua mechi ambazo wao watakuwa wanahitaji matokeo ya alama tatu ili wasogee kwenye ubingwa au wachukue ubingwa kabisa.
Unajua ndugu mwandishi, akili za mashabiki wa Simba zinafanana, yani kama wamezaliwa na mama mmoja. Anachoongea Feruzi ndo akili za mashabiki wote wa Simba zipo hivi. Kwa sababu anapoongea tajiri karudi, kwani alienda wapi? Alafu hawa hawana tajiri, hawa wana mjasiriamali. Unajua kuna tajiri alafu kuna mjasiriamali. Mjasiriamali mara nyingi pesa zake huwa anazificha ficha, hazitoi uwazi. Unaona bwana? Na swala anavyosema sijui bahasha bahasha, hiyo kitu hakuna, mbona risiti hakuna? Simba amefungwa goli ngapi? Goli 5. Risiti mbona hajaonyesha kwa hii labda linunuliwa. Yaani amefungwa kiuwezo, sio kama amefungwa kwa filigisu filigisu. Unaona bwana? Na swala la pili, hili kombe la walioenda Simba, hili kombe la waliochoka au waliokosa maarifa, waliokosa Kombe la watu waliofeli. Hawezi kufika nusu fainali wala hawezi kufika robo, hata kama atacheza na timu ya Zanzibar au Libya. Na akifika robo, Bwana Feruzi, mimi namwahidi ndugu mbele ya watu hapa, yani kuanzia siku hiyo chai ya asubuhi, yani mlo wake wa asubuhi asinunue, nitanunulia mimi mpaka nakufa. Yani mimi huwa nanunulia tu kila siku. Nikifa mimi au akifa yeye, mkataba umeshaisha. Akifika robo
Chai
nitanunulia chai mwisho wa maisha yake au mwisho wa maisha yangu mimi akifika robo, kwa sababu timu ya kufika robo pale siioni.
Rudia
Kama ukimwona Debora ha?
hapo kwenye ahadi, rudia.
Hii kwenye ahadi narudia, mashahidi Tanzania mzima, nitanunulia chai mwisho wa maisha yangu.
Nini?
Yaani nikifa mkataba umeisha, nisipokufa mkataba unaendelea. Akifa Feruzi mkataba umeisha, akiwa hai unaendelea. Kila siku mimi nanunulia chai Bwana
Chai na
yenye thamani
Feruzi,
nini?
ya kiasi gani?
Ya shilingi ngapi?
tumbo lake, kwa sababu siwezi kumkadiria, sijui uwezo wake wa kula upo vipi.
Ndio.
Akiwa na uwezo wa kula akishiba, hakuna tatizo, atanunuliwa, kwa sababu uwezo huo mimi ninao, kwa sababu hata watoto wangu si wanakula. Sasa vipi atalishindwa huyu kula kwa mlo mmoja wa asubuhi eh? Wakati mimi nina watoto wanne, huyu atakula, nitajumlisha kule kule, yaani katika budget katika ile budget na yeye atakuwepo. Kama Simba atafika robo finali, kwa sababu wachezaji wenyewe kama hawa kina Debora.
Aweke vizuri.
Debora sijui anatoka nchi gani, sijui huyu mchezaji Debora. Nimemwona juzi hata kimbia kimbia yake anajilegeza legeza hivi. Sasa sijui itakuwaje usajili aliofanya Mo. Na anapozungumzia tajiri, ndugu Feruzi, wewe huna tajiri, si ndo tuna tajiri. Tajiri hatoki Asia ya Kusini kama ninakotoka mimi kule kusini Mtwara. Matajiri wanatoka kaskazini, wanakukula mandi. Kule anakula kachori na mbazi. Sasa hao wewe huwezi kula mbazi ukawa tajiri. Matajiri wapo kule kaskazini wanakula biliani. Juu kuna ngamia. Wale ndio matajiri. Sasa Bwana Feruzi, timu yako ya Simba mimi sikukatishi tamaa. Wewe subiri tarehe 8 ikifika, sababu nasikia watacheza Simba na Yanga. Na mimi ninachowaomba TFF wasiwe wajanja wajanja kuangalia hapa Simba bwana, hii timu mbovu, tuwapeleke kiwanja kibovu ili wafike kwenye matuta au wafike kwenye penalty. Sisi tunaiomba TFF ile mechi icheze kwa Mkapa, uwanja mkubwa, watu kuingia watu milioni 60. Kwa sababu pale ndo nitakudhalilisha, nitakufunga goli 12 za uhakika. Kwa sababu mimi najua wewe huna beki. Alipotoka Inonga, mlisi wa Inonga ni nani? Ukimwangalia Shemelani Konde ni mtu ambaye anajilegeza, hawezi kufanana na, hawezi kukutana na John Beleke, mtu mwenye nguvu. Akipushiwa huko Aziz Ki huyo akupiga goli la kwanza, eka moja goli. Ina maana mimi dakika 40 nina goli 12. Alafu nikirudi tena dakika 45 nakuja kucheza show game, mpira kukudhalilisha kama nilivyocheza muda huu. Na tena ile Simba iliyopita ilikuwa kali, imekufunga goli 5. Simba hii mdebwedo zitakuwa 12. Yaani hiyo lazima ifike. Yaani kama kifo kwa binadamu, atakufa, hiyo ni lazima. Na Simba kufungwa goli 12 tarehe 8 ni lazima kama kifo. Labda tucheze viwanja vibovu, lakini tucheze kwa Mkapa 12 utafungwa kwa sababu wewe huna timu. Na mashabiki wa Simba na waombeni, mkija Taifa mnywe pombe, kwa sababu unapokunywa pombe haujui kitu chochote, unakuwa wewe tayari umeshalewa. Usije ukiwa na akili timamu, utaadhirika na utakufa na pressure. Hilo ombi langu tu.
Eh bana Feruzi, tumalize kwako. Ameizungumza tarehe 8. Wewe ni kipi ambacho unatarajia kwenye tarehe hiyo?
Mimi kwa sababu sio mtabiri kama jinsi yeye anavyokuwa anatabiri si goli 12 si nini. Mimi nasema kwamba tarehe 8 kama ikitokea tutacheza mpira kwa sababu tunahitaji ngao. Tunakwenda kushindana kwa ajili ya kwenda kufuata ngao. Na inawezekana tukaipata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu ni mpira. Na timu zote zitakuwa zimekuja zikiwa ni mpya, na tukifika pale kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi na imani hiyo kwamba Mungu atakuwa upande wetu.
Eh bana, ni asubuhi ya Kahawa Gerezani Club. Umemsikiliza Konde Boy, umemsikiliza Feruzi. Yeye anasubiri kuona tarehe 8 itatokea nini, lakini